Kama daktari alivyosema, basi inabidi tufuate sheria zake na afya yako mzee. Kwa hiyo naomba mimi niende niwahi kule kwa ajili ya shughuli zangu.
Mimi kwanza mwanangu kauli yangu hiyo umenitisha. Na kusema natuacha kama ametuoa vile. Ila mimi nashukuru sana Dicostar kwa kuja na msaada wako. Umeonyesha msaada mkubwa sana kwangu mimi. Kuridhia kunibeba mimi nyuma ya mgongo wako umri huu tena. Lakini wewe hukusita, ulikuwa radhi kunipa mgongo wako nikubebe. Nasema kwamba endelea kuwa na Mungu. Usaidie sasa zaidi ya hapo na hawa pia ndugu zako utawasaidia. La usiku la mchana, karibu sana baba. Jisikia hapa nyumbani kwako.
Sawa, nashukuru. Swala la kusaidiana, sababu sisi sote ni binadamu. Kusaidiana ni kawaida tu.
Ni kweli wanasema kwamba ndio hingo liko la hingo.
Ah, basi wewe elimu.
Kidogo na maongea lugha ambayo isieleweka. Liko kahingo liko la hingo.
Basi ngoja nije.
Haya, karibu.
Jamani.
Kahingo, karibu sana baba.
Haya. Haya.
Amna, sasa na dada yako.
Au basi msaidie.
Sasa kwa sababu gani? Kama msichana kwani unaolewa tena unaolewa dada yako? Wewe dada. Utake. Kokoro.
Naam.
Naomba mwanangu. Na kuna jambo nataka nikwambie. Lakini mpaka dada yako naye hawezi. Na sio peke yenu. Hebu tafadhali naomba kamwite Dicostar aje.
Basi sawa, ngoja nimwagize dada.
Kokoro ana haki atachelewa huyo. Atakaje haraka hapa.
Sawa. Dada. Aida. Yo.
Naomba mwanangu. Sasa kuna jambo nataka nikwambie. Tena mama yako. Lakini mpaka awepo Dicostar. Kwa naomba mwite Dicostar aje. Mwambie mzee anakuita. Naomba mzee karibu.
Nyumbani kuna matatizo.
Matatizo?
Eh. Baba anaumwa sana, yani anaumwa sana afu ameniambia nije nikuite.
Kwa mzee amezidiwa?
Eh, hali yake sio
Hem, twende bwana, twende. Twende haraka. Baba inuka basi ukae.
Dicostar kashafika?
Ah, hapana bado. Kokolo. Mzee anaendeleaje? Baba Dicostar amekuja.
Dicostar. Ni bora ulivyokuja. Na pia nashukuru kwa ujio wako. Dicostar, mimi naumwa. Na tena umri wangu mkubwa. Ninajua nimeona mengi, nimeugua maradhi mengi, na wengi nimeona wakiugua na hatima yake najua. Hapa nilipo, kwa hali ninayojisikia, sidhani kama naweza kana siku za kuendelea kuishi. Ila Dicostar, kuna jambo nakuomba ulisikize kwa makini. Vijana wangu bado wadogo na hawana mtu mwingine tena zaidi yangu mimi. Mama yao ni muda mrefu. Kwa hiyo nimekuwa na wewe Dicostar kama mwelevu kwangu, na unaweza ukaendeleza familia yangu. Kwa hiyo na ukabidhi binti yangu huyu utakuwa naye, uwe naye katika maisha yako, na pia umlee na kaka yake Kokolo, bado mdogo, hajajua maisha. Kwa hiyo naomba uwe nao.
Mbona unaongea maneno makali kama hivi? Kokolo. Hem, tufanye mpango tumpeleke hospitali baba. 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 Baba amka basi. Baba. Baba.
Amka. Baba amka, amka baba, tuache, amka basi. Amelala, amki tena. Tunabaki na nani sisi? Baba kaondoka. Dicostar nisaidie. Baba hayupo. Baba. Baba. Baba amka basi. Baba wewe, amka bana.
Baba. Baba amka baba.
Baba. Baba amka.
Nafsi itaonja umauti. Kwa maana kama yeye ametangulia, nasi tuko nyuma yake. Tulimpenda sana baba yetu, tulikuwa naye pamoja, lakini leo yeye ameshatangulia, ametuacha peke yetu. Lakini ni swala la kushukuru kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu kinamtokea. Na lingine nafikiri nimekaa tangu mzee anaumwa, nimewasaidia, nimefanya vitu vingi mpaka msiba umetokea, nimepeka wote kwa pamoja. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwaombe kwamba niwaache ila mkafanya mambo mengine nyumbani, kwa sababu nasikia dada yangu anataka arejee, kwa dada pia taarifa hizi hana.
Basi sawa Dicostar. Niseme nashukuru sana kwa sababu umetupa msaada mkubwa sana. Kiasi kwamba tumekuwa kama ndugu. Ile inaniuma sana. Naumia.
Usijali, ni kawaida tu. Basi mimi naomba niwatakie siku njema. Mimi naenda. Usijali.
Karibu.
Dicostar.
Sio chooni mara moja.
Niambie mpenzi wangu, baby.
Mimi nina tatizo. Na kitu kinanisumbua.
Tatizo gani?
Mimi nina tatizo linanisumbua.
Wewe sema tu.
Yaani mwezi huu hapa mwili wangu nimeoka, siuelewi, yani siko vizuri. Niko ovyo ovyo yani. Nimeenda hospitali kupima, daktari ananiambia kwamba usinikatalie, lakini nitakapokuambia sitaki hata kuongea. Daktari ananiambia ni mjamzito.
Wewe mjamzito?
Tumefanya makosa, lakini kwa sababu imeshakuwa, kwa hiyo imekuwa haina jinsi na haina budi tu kukwambia, kwa sababu sina kimbilio zaidi yako wewe. Huyo alinifuata akaniambia yeye ni mjamzito.
Jamani, mjamzito? Nyosi mama, tafuta matatizo saa hizi. Mdogo wangu na maisha haya yalivyo magumu kweli. Saa hizi tena mnaenda kutafuta watoto jamani. Mdogo wangu hali yako lakini si unaijua wewe mwenyewe. Makubwa haya. Haya, hiyo mimba kakwambia ina miezi mingapi?
Yeye amesema ndio kwanza, yani ndio kwanza amegundua, ndio maana hata mwezi bado.
Haki ya Mungu. Sio kwamba nacheka na furahi mdogo wangu. Mbona nitafutia majanga mimi? Kweli? Na maisha hapana. Haya, mimi nawasaidiaje sasa? Nakuulizeni nawasaidia vipi?
Mungu tusaidie, yani kwa sababu wewe ndio tegemezi langu. Kwa kama ikitokea tatizo lolote basi tusaidie.
Mdogo wangu, mbona nimebesha mizigo siweza kuibeba jamani. Haya, tutafanyaje na ndio ishakuwa tena? Kama hiyo mimba ndio ishaingia, tutafanyaje? Haya. Vipi mna lingine? Mbona mnatazamana?
Hamna. Naomba basi nikupeleke kwao.
Haya, wasalimie.
Kwa basi jamani, acha mimi niende. Nyinyi rudi.
Unajua dada Naina, hali ya maisha hapa ishakuwa ngumu kabisa. Na nikiangalia hali yako kama hivyo mjamzito, yaani mimi sina uwezo wa kukusaidia kabisa. Siwezi.
Mimi mwenyewe hapa sielewi. Yaani nimekaa nafikiria, nimefikiria mpaka mawazo yameniisha. Sielewi nafanya. Alafu wewe ukisema huwezi kunisaidia mimi nafanyaje sasa?
Hilo sio tatizo sana. Kwa sababu mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Unaonaje tukaenda kwa dada yake Dicostar? Huenda atatusaidia yule.
Sawa, twende. Twende kama unaona inawezekana tukapata msaada.
Sasa napokuambia kitu ananiambia tu sawa, wewe mnaweza tukapata msaada.
Sasa mimi najibu gani? Ndio maana nakwambia twende.
Lizika basi na wewe basi, lizia kabisa.
Mimi nimeridhika, sawa, twende.
Sawa. Ushajiandaa?
Niko fresh, twende.
Basi hamna haja ya kuchelewesha tu.
Sasa ningoje.
Sasa dada, sisi tumekuja hapa tuna shida. Sababu kama unavyomwona dada yangu hapa, hali aliyokuwa nayo hapa, hawezi kufanya kitu chochote hapa. Na sisi imekuwa nyumbani pale kupata chakula tunapata kwa shida sana. Ukiangalia hatuna baba, hatuna mama. Hata Dicostar naye ambaye amempatia huu ujauzito ametukimbia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utusaidie hata chakula.
Chakula?
Ndio.
Mimi chakula nakitoa wapi sasa? Jamani msinitanie. Yaani mmezunguka kokote mmeona mje mlie shida zenu hapa, si ndio? We, msitafutie matatizo. Mimi mwenyewe hapa tangu asubuhi sijala wala sijui nakula nini. Jamani, tafadhali ni matatizo mengine mtupunguziane. Hivi na wewe ilikuwaje ukalibeba hilo tumbo? Jamani. Hivi nyinyi hamumjui Dicostar eh? Mimi ndo mdogo wangu nimemlea mwenyewe, namjua vizuri sana. Yaani hapo tayari ndo ameshakukimbieni.
Sasa unaongea maneno gani wakati unaona mwenzio yupo kwenye hali kama hii?
Ha?
Unamweka kwenye wakati gani unapomwona na hali yake?
Sasa nimweke kwenye wakati huu. Hivi ukuona wanaume wote ukamwona mdogo wangu mimi ndo mwanaume, si ndio? Wewe hujui vizuri wewe. Ha? Kwa kifupi mimi hapa sina msaada wowote ndugu zangu. Yaani sina cha kuwasaidia. Na Dicostar ndo ameshawakimbia hivyo.
Naomba tusaidie basi chakula hata cha wiki tu. Mdogo wangu anahangaika kutafuta kazi.
Cha wiki? Sina cha wiki, sina cha mwezi, wala sina cha miaka. Tafadhali jamani, mwenyewe hapa nina ya kwangu kibao. Hey. Hey.
Basi tunaomba tusaidie hata kwa leo, ungetugea tu hata hela hata shilingi 2000 sina tutosha.
Yaani sina kwa leo, sina kwa kesho, wala sina kwa kesho kutwa. Yaani kwa kifupi sina, wala siwezi kuwasaidia. Yaani sina. Hey. Vipi jamani?
Basi kaka tuondoke.
Kila mchuma janga ula na kwao.
Sawa, sisi tunaenda lakini nashukuru kwa kutuambia ukweli.
Ndio hivyo. Kaleni tu mzigo wenu.
Haya sasa.
Shogangu vipi?
Wewe nini unanistua?
Mwenzangu nakutafuta tangu asubuhi sijakuona. Ulikuwa wapi?
Mimi namtafuta Kokoro mwenzani, nimezurura huko mpaka basi.
Mbona mtafuta kokoro hadi nimeona kokoro katekwa?
Nini?
Katekwa kokoro.
Na nani?
Inspector Sule.
Ah!
Ndio ufanye haraka, nyanyuka twende.
Wewe kwake unapajua?
Ndio napajua, ndio maana nimekufuata.
Una uhakika umemwona?
Twende. Ndio nimemuona kabisa.
Wewe nani?
Amani, mimi ni ndugu yake na yule uliyemkamata.
Wewe ndio unafuga yule kibaka.
Hapana, ndugu yangu sio kibaya.
Unakata nini sasa wakati mimi ameniibia na nimemkamata akiwa na kidhibiti mkononi?
Sawa amekuibia, lakini huenda kutokana na shida tulizokuwa nazo ndio maana amefanya hivyo. Kwa naomba tu umsamehe.
Ndugu yako amenisumbua sana, amenisababishia usumbufu mkubwa sana. Nimepoteza risasi katika bastola yangu kwa sababu yake. Hivyo siwezi nikamsamehe kwa sababu angekuwa sio kibaka. Nadhani nilivyotoa bunduki tu angesimama. Na kosa alilofanya, ana kifungo cha miaka 20 jela. Nitahakikisha anaenda jela ili ajifunze akiwa gerezani.
Hapana, usifike mbali huko. Tafadhali kakangu, naomba msaidie. Huko unakotaka kwenda kumpeleka ni sio kuzuri yani. Alafu kucheki bado mdogo sana. Hana msaada, namtegemea na yeye ananitegemea sana.
Ingekuwa mdogo singekuwa mwizi. Sawa. Unajua anapata hukumu ambayo anastahili. Mimi ni polisi, mimi sio mwanasheria. Mimi sio jaji. Mahakama ndio itakayohukumu. Lakini lazima nimfikishe kwenye vyombo vya sheria.
Nakuomba sana. Mimi nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yake. Yaani ili mradi umsamehe, usimpeleke huko ambako unataka kumpeleka.
Uko tayari kwa chochote? Kwa nini unasema unamtegemea wakati wewe una mimba? Baba huyo mtoto yuko wapi?
Hayupo, amenikimbia.
Okay. Kwa sababu ya hiyo mimba nitakusaidia. Ila ukikubali sharti langu.
Sharti gani?
Sharti langu ili nimsamehe mdogo wako. Unatakiwa wewe uje kuishi hapa katika hii nyumba. Wewe utaishi kama mke na mimi nitaishi kama mume. Nitahudumia hiyo mimba na mtoto akizaliwa nataka niwe baba yake real. Ukiwa tayari kwa hilo, mdogo wako atakuwa huru.
Sawa. Kwa ajili yake nitafanya.
Nimependa sana hii. Okay. Wewe unaweza ukaenda. Nitakapomleta mdogo wako, ndipo hapo wewe utakaporudi na mimi. Sawa?
Habari za masomo?
Masomo nashukuru Mungu nimesoma na nimemaliza salama.
Okay. Unajua bwana, sometimes masomo yanaweza kufanya mtu apitwe vitu vingi hapa mtaani. Maana muda mrefu hujakuona hapa mtaani. Unaona bwana, hujatokea mtaani. Vitu vingi vinakupita, kuna mambo ya nini ya misiba inatokea nini, ndugu zetu wanafiwa. Unaona? Na wengine pia wanawake wanaolewa na pia nenda kama hivyo ndio vile ka yuko na mtu wake anaishi naye. Kwa hiyo vitu vingi vinakupita ndugu yangu.
Neina.
Alafu sasa jamaa anaoishi naye. Aha.
Hem, subiri, wewe unazungumzia Neina yupi? Neina huyu ndugu yake Kokolo.
Jamaa sasa si ndio wewe unamzungumzia unaenda kumcheki leo?
Neina yupi?
Wewe unaenda kumcheki leo hapo. Wewe hujaenda kumcheki nani? Au hujaenda kumwangalia leo ulipofika? Unamzungumzia sasa hivi nani kwani?
Maana nimetoka kumcheki kwa ameongoza. Sasa unanichanganya ukiongea kauli hizo. Unajua mtu wa masiara sana.
Hamuna, hamna, hamna, hamna. Hamna ndugu yangu, hamna. Ninachokiongea kiko.
Kitu gani cha muhimu?
Alafu isitoshe yule jamaa alimchukua pale anaishi naye ni askari kubwa. Ana cheo kikubwa. Jamaa hapa mtaani akipita tu watu wanamuogopa. Wanamuogopa. Oho!
Hebu tutaonana baadaye.
Baadaye. Lakini baba kama hujipendi, nenda kule jamaa.
Odi. Odi. Wow.
Jamani, mdogo wangu. Vipi?
Safi.
Za siku.
Safi tu.
Karibu.
Ah, asante.
Jamani, nimekumisije?
Hata mimi nimekumiss.
Karibu jamani.
Kwanza nashukuru sana kwa taarifa ulizonipa. Japokuwa inauma, inauma sana.
Ndio hivyo mdogo wangu, wewe vumilia tu. Nafikiri sasa utafanyaje? Ndio kashaolewa tena.
Lakini dada, kwani wewe ulishindwa vipi kumzuia? Kwa nini hujakaa naye hata chini ukaongea naye labda ukamuelewesha?
Dicostar mdogo wangu. Hivi mtu kweli kaamua kuolewa unaweza kumzuia? Eh? Lakini si unakumbuka ulivyoacha kwenye mazingira magumu yeye na mdogo wake, na ukizingatia hawana wazazi wake.
Ulitakiwa utumie busara zako kumuelewesha yeye Naina.
Busara zipi unataka nifanyaje mdogo wangu? Na mtu kama nilivyokuambia kashaamua kuolewa, huwezi kumzuia. Sawa?
Ni kweli. Ila mimi moyo wangu haunipi. Lazima nionane na mwenyewe kwanza niongee naye, alafu yeye ndio ataniambia kila kitu kuhusu hili swala.
We, kaolewa na polisi yule ujue.
Hata kama angeolewa na mwanajeshi, aolewe na mtu yoyote mwenye cheo chochote kwenye serikali, lakini sio kwa kitu alichokifanya. Mimi lazima nionane naye mwenyewe, yeye ndo ataniambia ukweli wote.
Yaani wewe unakuwaga mbishi wewe, unatafuta matatizo. Nishakwambia kaolewa na polisi. Sawa?
Hapana dada.
Maana wewe naye mbishi.
Ulisema anaitwa Inspector Sule.
Eh. Uwe makini basi. Sawa?
Kwa shida. Costa amerudi.
Anasemaje?
Semaje? Yeye anakwambia mimi nina kikabu hapa, kikabu hatari. Anakuja huku
Sasa tunafanyaje?
mimi sijui cha kufanya. Mjomba, nyamaza mjomba.
Vipi, hamjamaliza maongezi?
Ah, tayari shemeji. Unajua shemeji huko nilipotoka nimechanganyikiwa kidogo. Sababu nilikuwa na CD fulani nilikuwa kujificha nje na maana kwa. Mimi naenda.
Mbona uko hivyo?
Hapa yuko sawa.
Huyu nani? Mbona yuko kwenye hali?
Mwenyewe simjui.
Yaani umjui mtu ambaye ameingia mpaka ndani. Na maana mlango ulikuwa wazi kaingia tu.
Simjui.
Brother, wewe ni nani?
Nina, mwambie kama unanipenda.
Wewe kijana, unapata wapi ujasiri wa kutamka maneno kama hayo katika nyumba yangu? Naomba utoke humu ndani. Naomba utoke. Sinaongea na wewe. Wewe unaongea na wewe. Sio kwa sababu nakupenda kwa unanifanyia vitu vya ajabu kama hivi. Unaingiza wanaume mpaka ndani. Afu unasema umjui mtu ambaye anasema kabisa. Unaniambia ukweli kama wewe yeye unampenda yeye. Sasa nisikilize. Hii inatakiwa kwa mara ya mwisho kujitokea hili swala. Ikijitokea mara ya pili. Umeelewa? Uweke katika ufahamu wako wa akili. Sitaki nirudie tena.
Tena ananiambia ni mjamzito.
Okolo, naomba unijibu vile inavyostahili. Kila nitakachokuuliza unijibu kiufasaha. Kabla sijaondoka, nilimwacha dada yako akiwa ni mjamzito. Sasa nataka kufahamu yuko wapi mwanangu, au la nijue mimba niliyomwacha nayo imekwenda wapi.
Sijui.
Sikiza Okolo, nimefanya vitu vingi sana kwenu nyinyi, nimewasaidia kwa mengi sana nyinyi, nimemuuguza baba yako mpaka anafariki. Kwa hiyo malipo mliamua kunilipa ni haya, si ndio? Utu wangu wote niliofanya kumsaidia baba yako, kuwasaidia nyinyi, nimekwenda kusoma kwa ajili yetu mimi na nyinyi, lakini malipo mliamua kunipa ni haya, si ndio?
Acha mambo yako Dicostar. Unanitukana. Kisa umeweza kumsaidia babangu. Umetusaidia sisi. Hivyo unajua kama ndio chanzo cha matatizo?
Mimi
Ni wewe ndiye, wewe ndio umempa ujauzito dadangu. Wewe tegemea sisi tunaishi katika mazingira gani?
yaani mimi kwenda kusoma ndio imekuwa matatizo kwenu nyinyi, si ndio? Kwenda kuhangaika kwa ajili yetu mimi na nyinyi ili tusaidiane kimaisha imekuwa ni shida kwenu nyinyi, si ndio? Eh?
Kusoma.
Wapi mama wangu huo? Eh? Sasa sikiliza. Sitaki kujua nani mwenye makosa, sitaki kujua kwamba nani ambaye ameanzisha hili swala, chanzo ni nani. Ninachohitaji ni mtoto wangu au damu yangu. Basi simtaki dada yako, sikutaki wala sitaki hii nyumba yenu.
Najua kusoma ni haki yako. Lakini ukutakiwa wewe kumpa kwanza ujauzito dadangu. Sio shida. Mtoto wako yupo. Yupo anaishi na dada.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyu mwanaume alomchukua mtu ambaye nilikuwa naye mimi,
Inspector Sule.
ndio huyo ambaye anaishi na mwanangu pia, damu yangu. Hii imezidi. Hii sio fair. Tutaonana.
Umefuata nini tena kwenye nyumba yangu?
Sikiliza bro. Sikuja hapa kwa ugomvi wala sikuja hapa kwa ubaya. Nimekuja kwa amani tu. Naomba unipe nafasi ili tuongee.
Nisikilize wewe kijana. Nilikwambia sihitaji kukuona tena katika nyumba yangu, iwe kwa amani au iwe kwa shari. Na nakuomba usijaribu kunichokonoa chokonoa nikaja kufanya vitu jamii yako yote ikaona mimi mbaya.
Kaka, kuna kitu cha muhimu sana nataka nikwambie. Na hicho kitu humu ndani katika nyumba yako kuna thamani yangu. Kwa hiyo naomba unipe nafasi nikae chini ili tuweze kulizungumza hili swala.
Nisikilize wewe mpumbavu. Sioni sababu ya kukutia kilema mtoto mdogo kama wewe, au nikakupa kesi ukaenda kupotelea gerezani. Ila nakupa onyo, na hili ni onyo la mwisho. Ukitia tena mguu wako hapa, hebu toka.
Basi bwana, ndugu yangu ndio hivyo. Kwa hiyo yule Nina ameamua kuondoka, na pia hata mtoto wangu pia sijui nitampataje.
Sasa sikia, mimi unajua nataka kitu kimoja cha msingi, sawa? Wewe cha kwanza mwanzo uliniambia kwamba ulienda kwa mdogo wake akakuzingua. Unajua sababu ya mdogo wake kukuzingua? Wewe ulikuwa umepanda. Yule ungefuata taratibu asingekuzingua. Ndio kitu mimi naamini. Sawa. Na hata kama unataka kumfuata mwanao, usishajua yuko sehemu gani? Si ndio? Wewe kama unataka kumfuata jikaze yule mtoto wako. Sawa, ile damu yako. Kama sio damu yako unaweza kaiacha, lakini mimi naamini damu yako. Jikaze. Sawa. Fika mpaka pale huyo mtu mwenye mtoto wako. Sawa. Jielezee kila kitu. Kama kikatani tunaweza kumwenyewe kwa mtambo mbali ukamchukua mwanao kaondoka.
Yaani pointi ya muhimu ni huyu ndugu yake, nimfuate taratibu.
Ndio mimi nikakushauri vipi? Mwanzo niliambia kwamba ndugu yake. Sawa. Na mimi nimekwambia kitu, mfuate taratibu. Kama unahitaji kumfuata tena. Sawa. Mfuate taratibu, uongee naye taratibu. Ndugu yake anaweza kuwa msaada tosha kwako wewe. Tena sio anaweza, yeye ndugu yako ndo msaada, ndugu yake ndo msaada kwako.
Nashukuru sana.
Hilo ndo la msingi.
Wewe ushauri, najua kwenu niliondoka na nimewacha kwenye hali ngumu, si ndio? Lakini mpaka sasa hivi yani sijaelewa tatizo ni nini au ni kwa sababu gani nyinyi mmeamua mmefikia hatua kunifanyia mimi kitu kama hicho. Yaani sielewi kwa nini mmeamua kunifanyia hivi. Mimi ninachotaka ni mtoto wangu tu. Lakini kwa nini mmenifanyia hivi? Tatizo ni nini hasa?
Najua kwamba unachozungumza kwa sasa hivi wewe ukifahamu, lakini kubwa kwamba ugumu wa maisha ndio umetufanya sisi tu. Dicostar sisi tumeteseka, tumehangaika sana mimi na dada yangu. Lakini naye pia alitufukuza. Katufukuza kama mbwa. Hata shilingi 2000 na thubutu kumuomba, lakini kakataa kata kata katufukuza.
Mimi.
Ya, ni dada yako.
Kwa dada yangu mimi ndio chanzo cha matatizo haya, si ndio?
Dada yako huyo huyo.
Lakini yeye ndio ilikuwa ni mtu wa kwanza kuwasaidia nyinyi. Sasa kwa nini ameamua kufanya kitu kama hiki?
Amini kweli, lakini hata mimi mwenyewe yani sikuamini. Sikuamini kabisa. Lakini ilibidi niamini kwa sababu alitamka mwenyewe kwa kinywa chake. Yaani ile siku siamini kwa kweli. Siamini na sikuamini.
Tegemea kwamba wewe dada yangu unaweza ukawa chanzo cha hili tatizo. Yaani mimi nahangaika, napata shida, wewe unanitafutia mimi matatizo. Kwa nini umeamua kufanya hivi sasa? Kwa nini unaonyesha ukatili mbele ya watu ambao hawana hatia? Kwa nini umekuwa chanzo cha hili tatizo ambalo yaani sikutegemea? Kwa nini dadangu? Kwa hilo ulilofanya mimi siwezi kukusamehe. Kwa sababu yule hana hatia, hana makosa. Yeye alikuwa na haki kuja kwako wewe kuomba msaada, na mimi ndio nilivyomwambia yeye. Unajua fika jinsi gani mimi na Nena tunavyopendana. Nena ni mtoto mdogo sana. Lakini wewe umeamua kufanya unyama, umeamua kufanya ujinga, umeamua kufanya vitu ambavyo mimi yani dada, nashindwa nikupe hukumu gani ambayo itakutosha wewe.
Samehe mdogo wangu, ndio ishatokea tena. Samehe.
Lazima atokee. Kwa hilo unalolifanya lazima atokee. Ulitaka mimi niumie, si ndio? Kama ulikuwa umpendi, umtaki, umuhitaji, ungeniambia mdogo wangu mimi huyu mwanamke si chaguo langu. Hata kama ingekuwa ngumu kwangu kumwacha Nina, lakini ningejua jinsi gani mimi ya kukaa na wewe kuongea, kulimaliza kusudi na yeye Nina. Yaani kitendo ulichokifanya ni fika kabisa unyanyasaji uliofanya kwa yule mtu ambaye hana makosa. Kumbe alikuja kwako akwambia nisaidie kwa hili ambalo limetokea. Wewe unapaswa kumsaidia kwa sababu ni dada yangu mimi, na mimi ndio nawaambia kwamba mtu kama ukiona matatizo yamekukuta nenda kwa dada. Lakini ukaamua kuwafanyia unyama, ukaamua kuwafanyia vitu ambavyo yani havistahili kufanyika kwa binadamu. Sasa kwa nini wewe chanzo hili tatizo? Kwa nini? Kwa nini wewe chanzo hili tatizo? Kwa nini?
Pole mdogo wangu, ndio ishakuwa sasa.
Nashukuru sana dada. Nashukuru kwa sababu sina cha kukufanya. Wewe ni mkubwa kwangu.
Halo? Salama nani?
Tumbo yangu ya. Tumbo yangu.
Yuko wapi mdogo wangu, yuko wapi?
Yo.
Okay, sawa.
Umetoka wapi mwanamke?
Sasa hivi bwana.
Kwa hiyo unaona salamu kitu cha maana sana, si ndio? Ninaamini kweli kunguru hafugiki. Kitu gani ambacho unakokikosa humu ndani mwangu? Unalinga maisha haya na maisha kule kwenye kibanda chenu. Kile unachokitaka nakupa mwili mradi utulie. Mimi natoka na wewe nyuma unatoka, si ndio? Unaleta tabia za kimalaya malaya katika nyumba yangu. Sasa hilo sio la msingi. Mtoto wangu yuko wapi?
Nimemwacha kwa babake.
Unasemaje mwanamke? Naina, mbona unabadilika badilika kama kinyonga wewe? Kwa nini?
Sikiza Inspector. Hebu naomba niache huru maisha yangu. Naomba niache nirudi nikaungane na familia yangu. Sawa? Nampenda sana Dicostar. Nampenda mwanangu na mdogo wangu pia. Kwa naomba niache nikaishi maisha ya uhuru pamoja na familia yangu.
Naina.
Tafadhali.
Naina, Naina, Naina. Nadhani umesahau vitu vingi tulivyoahidiana mimi na wewe. Unaweza kulipa gharama ya matumizi niliyotumia katika kulea ile mimba? Na usichokijua kutoka kwangu, niko tayari kupoteza kila kitu katika ulimwengu huu, si kumpoteza yule mtoto. Umekosea sana kuondoka afu kurudi bila mwanangu. Dicostar kapata sana lasha lasha za mvua. Lakini katika ile mlilofanya leo wewe na Dicostar, tegemea masika inamwagikia. Naanza na wewe, alafu nampata. Nataka umpigie simu wewe bwana wa dada yako. Umueleze kile ninachokihitaji kutoka kwake. Nahitaji mtoto wangu. Tena fanya haraka iwezekanavyo. Okoa muda bwana, changamka vipi? Mpigie wewe uongee naye.
Halo. Dicostar. Sule anataka mtoto wake.
Hello? Sikiliza wewe kijana, sawa? Hivi unajua mtu ambaye unapambana naye? Nisikilize. Mimi sitaki maneno na wewe. Na najua nikitaka kukutia katika mkono wangu dakika 10 nyingi. Ila ninachohitaji, nahitaji mtoto wangu. Kama kweli unajali utu na unawapenda Naina na mdogo wake, fanya haraka iwezekanavyo niletee mwanangu. Ukikaidi katika hili, kitu ambacho nitakachokifanya nitaandika historia mpya katika hili taifa. Yaani sikupi muda wa kutosha. Nataka mpaka nusu saa ikishafika uwe tayari ushaniletea mtoto wangu hapa nyumbani. Nadhani unapajua. Nataka ufanye hivyo. Sitaki maneno.
Humu ndipo mnapostahili kukaa, wapuuzi wakubwa nyinyi. Mpaka pindi mtakaporudishia damu yangu ndio mnaweza mkapata uhuru.
Pole sana mwanangu. Nisamehe sana. Nisamehe.
Hapo sasa tunaweza tukaelewana. Nipe mwanangu.
Sikiza Inspector Sule. Siwezi kukupa mtoto kirahisi mpaka nimuone Nina na Kokoro.
Dicostar, mimi ndo nimekwambia njoo na mtoto nikukabidhi watu zako. Ina maana wewe uniamini? Mimi nitakuamini vipi wewe?
Hapana. Siwezi.
Okay, inatosha. Ngoja nikakufuatia watu zako. Watu zako naomba nipe mwanangu.
Ili nikupe mtoto, niachie Kokoro na Nina waende kwao.
Dicostar, mbona umekuwa mtu wa ngojera sana? Ina maana uniamini?
Kwa nini sikuamini wakati uko nyumbani kwako?
Aya, mimi nitakuamini vipi ukinikimbia?
Hapana. Mimi siwezi kukimbia wewe kwa sababu mimi nipo nyumbani kwako. Kwa maana una uwezo wa kunifanya chochote. Kwa hiyo siwezi kukimbia wala kufanya chochote wakati nipo katika himaya yako. Wache waje kwangu. Nitakupa mtoto. Subiri kwanza. Inspector Sule. Sio kirahisi kama unafikiria. Labda nikwambie kitu. Hii ni familia. Familia yenye upendo Sema nitoe hata mtu mmoja katika hii familia, nitakuwa nimevunja au nimetengua familia yangu. Niko tayari kwa lolote, lakini si mimi kukabidhi wewe mtoto.
Kwa hiyo wewe umenichiti mimi, si ndio? Usinipe ngonjera za familia. Upande wangu hakuna ninachokijua kuhusiana na familia. Nimezaliwa nikiwa sina uwezo wa kutengeneza familia. Huyo mtoto pekee ndio familia yangu kwangu iliyobakia. Hivyo niko tayari kufanya lolote, lakini sio kumpoteza huyo mtoto. Naomba unipe mtoto wangu kabla sijakufanyia kitu kibaya.
Sikiza Inspector Sule. Swala la wewe huwezi kutengeneza familia, swala la wewe huna mtoto, mimi halinihusu. Na swala la mimi nikupe mtoto wangu wewe kwa sababu eti huwezi kutengeneza familia ni unyanyasaji.
Mpango wetu tumeanza kwa amani, ningependa tumalize kwa amani. Sidhani kama kuna haja ya kumwaga damu. Na unajua kama mimi ni inspector na naweza kufanya lolote na kesi ikamia upande wako. Kwa hiyo nakuomba tukubaliane, tutekeleze kila tulichokubaliana. Tumekubaliana nikupe watu zako, nimekupa watu zako. Naomba unipe mwanangu.
Hapana, Inspector. Wewe ni inspector. Inspector wa polisi. Jukumu lako ni kulinda raia na mali zao.
Oh, usinifundishe mimi. Naina, hebu mwambie bwana wako anipe mtoto wangu.
Hapana, sipo tayari kumuuza mtoto wangu. Tena nilikosea sana kukubaliana mwanzo kutokana na kosa alilofanya mdogo wangu. Lakini nimegundua kuwa nimefanya upumbavu mkubwa sana. Sasa niko tayari kwa chochote kitakachotokea, lakini siwezi kuiacha familia yangu igawanyike mbele ya
Naina, usalama wa Kokolo uko mikononi mwa huyo mtoto. Nilifuta kesi ya Kokolo kwa sababu ya huyo mtoto. Na kesi ya Kokolo hukumu yake ni miaka 20. Kama anamkosa mtoto, ujue Kokolo anaenda jela miaka 20. Kokolo, nisingependa uende jela kwa sababu ya mtoto. Mpeni mtoto wangu.
Ushachelewa Afande Sule. Hii ni familia yenye amani na upendo. Kwa sasa fanya unachokiweza.
Dikosa. Dikosa.